Yeye biashara ya mafuta Kenya ndio anafanya. Kitu naitwa G2G. Iko kampuni yake inaitwa Gulf Energy. Wameshikana na mtu anaitwa Njogu kutoka Meru. Hao ndio nauza mafuta. Ametengeneza faida tangu aingie kwa uongozi ya 1.5 trillion. Tunapoongea, ametuma Opiyo Wandayi na huyu Njogu Dubai, wakaongea na masheikh waongeze bei ya petroli ndio faida yake iongezeke. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umesumbua Kenya ya kutosha. Wewe ujaribu kuongeza bei ya mafuta, bei ya diesel, bei ya kerosene, tutatoa hii Wakenya kwa barabara wakwambie uende nyumbani. Si ndio? Si ametuhangaisha? Sasa anaongeza petroli na diesel na mafuta, ndio matatu iongeze fare, ndio bei ya kila kitu ipande. Na hii anaongeza kwa sababu anataka kuongeza faida. Pia Kasongo, kama unataka kukinga Wakenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta, uondoe hiyo 8%, ndio bei ya mafuta ikae sawasawa. Tunataka tukuambie ile 7 shillings uliweka ya petroleum levy pia uondoe, ndio tupate stabilization of prices. Lakini usipange vile utapata bei, vile utapata faida zaidi, ndio utuibie.